Huyu ana kabwegere. Ana kabwegere. Sasa ni nani atanisaidia? Kishoka.
Unanitukana bila sababu? Aisee, kama ni laana hizo za bibi yako zitakushinda.
Da, imekuwaje tena rafiki yangu Kishoka? Mbona anabwabwaja kiasi hiki? Mara ya mwisho nilikimbia nikamwacha humu ndani na mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali kamfanya nini rafiki yangu Kishoka? Kishoka mbona anabwabwaja? Kinavuta. Kizazi kinavuta. Kishoka, kizazi changu kinavuta.
Waambie waje, tena waje wamejipanga kweli kweli, kwa sababu leo nina mpango wa kulambisha watu dole. Nitamlambisha dole mmoja baada ya mwingine kwa mpangilio.
Da, hamna mtu hapa tena. Hapa hamna msaada Apollo. Nitaunguruma na kulia vilio vyote hapa, hakuna mtu wa kunisaidia. Sasa nitaendaje hospitali hivi? Wataenda kunielewa kweli na hali hii niliyokuwa nayo? Huyu ndo mtu wa pekee ambaye angeenda kunitambulisha nikapata dawa na tiba. Lakini sasa yeye mwenzangu tayari naye dishi limeyumba. Aise. We kijicho. We kiparangoto.
Unanitepu eti?
Nakutepu vipi blaza? Hebu tuliza akili yako vizuri basi mjomba. Mi mwenzako naumwa. Nimeavagaa huko, nimevagaa mabinti wa mjini. Wameniharibu kizazi. Hebu tulia basi, akili yako ikae sawa. Twende hospitali mwenzako naumwa. Twende ukanisaidie nipate tiba.
Hapo sikupingi, umeongea kitu cha maana. Kiuchumi kwa kweli, kilimo cha njegere na nyanya chungu kimebadilisha maisha ya Wanyalu wengi sana.
Yala, toba. We kwani mjomba Nchumali kakufanya nini mjomba?
Ni hali ya kawaida tu hiyo Apollo. Ukiwa huna pesa, kusalitiwa na mwanamke mrembo ni jambo la kawaida. Ukiwa huna pesa, mwanamke mrembo anakuona wewe ni nyani mkindu mkindule.
Sasa kweli hapa kuna msaada kweli? Nategemea kwamba huyu mtu ndo atanipeleka hospitali mimi nikapate tiba. Hakuna msaada hapa Apollo. Hapa sio pa kukaa tena. Nitafute hospitali. Nitaenda kujaribu kujielezea, watanielewa tu. Hey, kizazi. Kizazi. Kishoka. Mimi nakwenda hospitali.
Bora ni bora alivyoondoka. Amekwenda kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Nampa miaka miwili tu atakuwa bilionea mkubwa East Africa na kati. Sister, dada Bikachala, unakwenda wapi sasa?
Nini? Oh. Nishampata mwanasheria ambaye atakuja kusimamia kesi yetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Matonya. Na dau lake ni shilingi milioni 10 tu.
Mimi sijakuuliza kuhusu mwanasheria dada. Hilo tulishazungumza na linajulikana sister. Na kuuliza sasa hivi unakwenda wapi? Maana umetoka humu ndani umekurupuka, umetoka nje, hata hujaniaga, unaondoka, unakwenda wapi? Au ndo unatoroka hivyo Bikachala?
Matonya, mbona una wasiwasi sana na mimi? Mimi siwezi kumtoroka mjomba Nchumali. Siwezi kumtoroka Shemtoi. Wale ni watoto wadogo kwangu, wachumba tu wale.
Ni lazima niwe na wasiwasi kwa sababu umetoka kwa kukurupuka, halafu hata hujanambia bye na kwenda mahali fulani, umetoka tu ghafla ghafla dada. Lazima niwe na wasiwasi. Sasa unakwenda wapi dada yangu?
Kuna kitu cha ziada ambacho nimewaza kukifanya, kitu ambacho kitanisaidia pale ambako kesi itakuwa ni ngumu, mwanasheria akashindwa kunitetea vizuri mahakamani, basi hiki ndio kitakuwa nafasi yangu ya mwisho mimi kubaki huru. Naenda kumchukua Kitundu. Kitundu ni mwanaume wangu wa ndoa ambaye tuliahidiana kuishi kwenye shida na raha. Sasa kwenye raha nilikuwa naye, sasa hivi kwenye shida hayupo. Naenda kumchukua arudi hapa ndani. Pale ambako kesi itakuwa ni ngumu zaidi, naona kabisa naenda kupotea, naweza nikalisingizia kesi lile bwabwa laini laini lile bwabwa lele halina akili timamu, lenyewe limepoapoa, naweza kulisingizia hata kesi na mimi nikabaki huru.
Okay, ni sawa, lakini mimi nina uhakika mwanasheria akija wale mabwana hawatoboi. Hawatoboi kabisa kwenye hii kesi. Lakini ni vyema kuweka mitego mingi dada, ili pale ambako mambo yatakuwa mazito, naona kabisa dadangu naenda kupotea, basi tunaweza kulitumia hilo likitundu kulipoteza lenyewe ili sisi tubaki huru.
Sawa, ndio hivyo Matonya. Basi naomba ubaki hapo ndani, acha mimi niende nikamtafute Kitundu. Kwa hiyo usishangae baadaye nikirudi hapa na Kitundu nikiwa namchekea chekea na mpetipeti, ili mradi tu nilidanganye toto libaki hapa lililaksi, ili kesi ikiwa ngumu lenyewe litakuwa chambo.
Mwantumu mwanangu, umeitaka ndoa. Ndoa hiyo imekuja, Mwenyezi Mungu kakubariki. Sasa naomba umsikilize huyo kungwi. Yasikilize kabisa ya kungwi anayokwambia. Hayo ndo yataimarisha ndoa yako mwanangu. Umenisikia? Sawa mama. Mwantumu, kwanza nikupe hongera kwa maamuzi haya uliyoyafanya. Halafu pili, nikupe hongera pia kwa sababu unaingia kwenye hatua ambayo ni muhimu sana katika maisha yako. Ndoa, unaingia kwenye ndoa binti. Kitu kimoja tu cha kuzingatia ni heshima. Muheshimu sana mme wako binti. Yaani sijui unanielewa nikisema heshima. Na kuelewa vizuri sana kungwi. Umesema heshima, ni muheshimu sana mme wangu. Kitu kingine cha muhimu ni uvumilivu. Ndoa ina changamoto nyingi sana. Changamoto za kimaisha, uchumi, changamoto mwanaume anaweza akakuletea vitu ambavyo vya ajabu ajabu havieleweki. Lakini hivyo vyote unaweza kuvishinda kama utakuwa mvumilivu. Vumilia mwanangu. Ndoa ina changamoto, lakini dawa ya changamoto ni uvumilivu na subra. Hivi mwanangu Mwantumu, sikio lako linanasa kweli unachoambiwa na kungwi?
Nasikiliza vizuri mama.
Uvumilivu mwanangu, vumilia. Naijua aina ya mwanaume ambaye unaolewa naye. Kitundu ni mwanaume ambaye kwa kweli anahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Vumilia, umeyataka mwenyewe. Umesikia mama? Mimi nimeelewa sana, nimewaelewa. Kwa kuwa yule mwanaume mimi nampenda sana, kwa kweli nitavumilia kila kitu, nitavumilia sana. Kitu kingine cha muhimu Mwantumu ni mahaba, mawada. Mwanaume anavutiwa sana na mwanamke ambaye ana mahaba, mahaba ya ndani kabisa, yale mawada ya kina. Hebu jitahidi kitandani, usiwe mvivu. Kiuno hicho bege jula vibaya mno. Chakula, mpikie chakula kizuri, chakula ambacho kinamvutia. Umesikia mama eh?
Unasikia wewe?
Nimeinasa hiyo vizuri kungwi wangu. Nitajitahidi sana kiuno, na pia nitajitahidi kumpikia chakula vizuri kabisa. Aise, taratibu mlango huo, chumba leo kina shughuli hiki. Kelele jamani, anatupigia kelele huyu. We nani kwani?
Mimi Bi Kachala.
Bikachala?
Mkuu, vikao siku hizi vimekuwa ni vya ghafla sana bana. Imagine mimi nilikuwa na kazi, nimeacha kazi, nimekuja kusikiliza kikao. Kikao ambacho hakina timetable maalum. Kwa nini tusiambiane mapema kwamba jamani kesho tuna kikao kidogo muda fulani ili tujiandae? Ona sasa kuna issue gani inaendelea hapa?
Oho, sema nini sana jamani, ni kikao tu cha ghafla.
Tuwe tunaambiana mapema sasa.
Kikao gani jamani cha ghafla?
Kumradhi. Eti Dr. Lee, ungekaa basi tusikilizane. Ni dakika mbili tu. Mimi sikai dokta. Nimeacha mgonjwa pale kitandani, nilikuwa nampa huduma. Nimekimbia tu kwa sababu nimestuliwa kikao ghafla ghafla. Muongee tu haraka, mimi niende nikaendelee kutoa tiba kule. Jamani, sasa ndugu zangu, kama mnavyojua ndugu yetu hapa Dr. Martha amepata changamoto kidogo na anatakiwa kulipa pesa milioni 5. Yeye katika kupigana pigana kwake amepata milioni 3, bado milioni 2. Sasa nilikuwa naomba kama madaktari kwa umoja tumsaidie ndugu yetu hicho kilichobaki milioni 2, wote hapa watatu tukichanga changa kidogo tunaweza tukaipata hiyo pesa ili ajitoe kwenye hili tatizo. Ana changamoto huyu. Umeona sasa dokta, ghafla ghafla tu mmeitisha kikao, mnataka pesa. Sasa hiyo pesa inahitajika lini?
Alafu Sengo, usiseme ghafla ghafla. Wewe nishakwambia unajua kilichotokea. Usijifanye hujui hapa. Unajua kabisa kilichotokea. Stella anataka pesa yake kesho. Alinipa siku 3. Siku 3 kesho ndo mwisho. Anataka hela yake yule dada.
Tumchangie jamani. Matatizo hayamkuti nyani. Leo kwake, kesho kwako. Mimi nitatoa milioni 1, hiyo milioni 1 nyingine ilobaki mtatoa 50 50, laki tano tano. I mean Dr. Sengo utatoa laki 5 na Dr. Lee hapo utatoa laki 5. Tumalize huu mchezo bwana.
Kizazi kwangu kwangu kwangu. Kizazi kinapangua.
Nini tena hicho?
Kizazi kinapangua.
Aise, mjulusi.
Oye. Oye.
Ule si mjusi ule.
Kiumbe cha ajabu kile.
Oye.
Afu nyie mama mama mama, sijui mjusi gani.
Oye. Kizazi kwangu kwangu kwangu.
Sio kwa kukaa hapa tena.
Dr.
Kizazi kinapangua.
Sengo ushike.
Kizazi kinapangua.
Aise, mbona mnaniogopa nyie?
Oye. Oye.
Mnajua kabisa mimi miguu yangu haiko sawa kabisa.
We kimbia wewe. Haya.
Nyie msikimbie.
Ah, wapi?
Msikimbie madaktari, mimi ni kiumbe tu wa kawaida.
Dr. Sengo.
Ingieni
Wewe ingia, ingia
Nahitaji
huku nyie.
Dr. Lee.
tiba.
Kimbia wewe.
Kimbia wewe.
Msikimbie, nahitaji tiba. Ah.